Nikifa au nikiuawa, basi Irani ipigwe kombora la nyuklia. Haya ni maneno ya Donald Trump, rais ambaye kwa sasa amepewa sifa ya kuwa msema hovyo kwa sasa hivi, rais wa Marekani wa 47. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, huyu jamaa ni uzee unamsumbua? Huyu jamaa kabla hajaongea huwa anakuwa amevuta bangi kwanza au ni nini? Kwa sababu ya maneno ambayo amekuwa akiongea. Kwa sababu nitakwambia kauli yake hii ni kwa nini ameongea hivyo, kuwa akifa, yani akiuawa kisirisiri, akiuawa, yani akifa, ametoa kabisa wosia, nikifa Irani ipigwe kombora la nyuklia. Anaisemea Irani ambayo kwa sasa hivi sasa na yenyewe inaanza kwenda mbali zaidi kwenye nyuklia, kwa sababu Donald Trump amesema as long as yuko hai na yeye ni rais wa Marekani, atazuia kutengenezwa kokote kwa kombora la nyuklia kwa Irani. Irani isitengeneze kombora lolote la nyuklia. Na Irani na wao walijibu pia wakasema kuwa tungetaka kuwa na makombora ya nyuklia tungeshakuwa nayo kitambo sana, kwa sababu teknolojia tunayo. Lakini ukweli Irani nyuklia anayo pale, ila tu mambo yake huwa anayaendesha kwa siri siri. Lakini na kitu kingine ambacho watu labda wanaweza wakawa hawakielewi ni kuwa Irani ametengeneza ndege kizazi cha tano, ndege hatari ya kivita. Ameanza kuzalisha ndege za kivita kizazi cha tano. Hii ndege ambazo Marekani anazo pale, hizi ndege ndo hizi F-35 ambazo ni kizazi cha tano, ni ndege hatari za kivita. Irani ameanza kuzalisha hizi ndege na ameshaanza kuzitengeneza. Kwa hiyo huyu ni Donald Trump kaongea hayo kuwa nikifa saa yoyote ile, nikiuawa, basi anaacha wosia kabisa kuwa Irani ipigwe kombora la nyuklia. Watu wengi wanamuita huyu Donald Trump ni msema ovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu juzi hapa tunakumbuka huyu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa na ziara ya kumtembelea Donald Trump katika ikulu ya Marekani, White House. Na katika kauli ambazo Trump ameziongea zilizowashangaza watu, amesema kuwa wanaenda waipige Gaza, alafu wawaondoe raia wote wa Gaza, alafu Gaza itakuwa ni sehemu ya Marekani. Sasa naomba na wewe ujaribu kuangalia hilo jambo, sijui linawezekanaje, yani kutoka huku Marekani alafu Gaza iwe ni sehemu ya Marekani, kwa sababu amesema pale tutashusha bendera ya Gaza, tutaondoa raia wote pale Gaza, alafu tutakachokifanya tutapandisha bendera ya Marekani. Kwa hiyo amemwambia Netanyahu, naichukua Gaza rasmi iwe ni sehemu ya Marekani. Sasa na ukumbuke watu tunaweza tukalaumu tu kuwa Donald Trump mbona kama anaropoka, lakini hawaropokage hawa bwana. Hawa mabwana wakiongea ujue wanamaanisha, wanachokiongea ujue wanamaanisha. Ndio maana juzi walisema kuwa wale raia wote wa pale Gaza wanatakiwa waondolewe waende upande wa Jordan, ambapo Jordan juzi wakasema kuwa kama mkiwaleta hapa hao raia wa Gaza tutaanzisha vita. Tutaanzisha vita na Israeli kama mkiwaleta hapa. Lakini kulikuwa na mpango mwingine walisema pengine wapelekwe katika taifa la Misri na mambo kadha wa kadha. Kwa haya ndio yaliyofanya sasa watu waanze kujiuliza, inawezekanaje upige hiyo Gaza yote ufutilie mbali watu wote? Tukagundua kumbe ndio maana Myahudi alikuwa anapambana sana, yani pale ameenda kuua watu na akipelekwa kwenye nini bana, yani ni mauaji ya halaiki. Lakini Myahudi huyu huyu akipelekwa kwenye hii mahakama ya ICC akishtakiwa, Marekani ndio wa kwanza kusema hapana, kwa nini ashtakiwa? Na juzi Trump ameingia kaiwekea vikwazo hii mahakama ya uhalifu ya kimataifa. Sasa mpaka tunajiuliza ni nini, kumbe walikuwa na mpango wao nyuma ya pazia. Okay, hayo tuyaache kwa sababu ukumbuke hawa bwana uwaga hawafanyi kitu hivi hivi, kila kitu kinakuwa kiko planned. Sasa Marekani ametaka kuichukua Greenland, ametaka kuichukua Canada na yenyewe iwe sehemu ya jimbo la Marekani. Na amesema kama hamtakubali tutapandisha ushuru 100% na watu wenu huku wanaoingia huku tutafunga wasiingie. Sasa bado Canada Tunalifikiria hilo na kujaribu kuangalia, lakini wakati huo wanasema Ujerumani imepeleka majeshi kwenda Greenland kulinda kile kisiwa kisichukuliwe na Marekani. Ni kwa nini? Ni sababu hizo, kwa sababu ya Donald Trump. Kwa hiyo hata kumbe walivyokuwa wanasapoti vita sana hapa upande wa Israeli, mpaka tukawa tunasema Marekani haioni kuwa Myahudi sasa amevuka mipaka, badala ya operation aliyoitangaza ameenda kufanya mauaji ya kimbali, kuua watoto na raia wasiokuwa na hatia. Haoni kumbe mipango nyuma ya pazia? Basi kumbe ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo sasa huyu Donald Trump kwa nini ameongea hivi? Mtakumbuka kuwa Irani imekuwa na kisasi cha kumtafuta Donald Trump. Na hata juzi hapa kwenye, mimi ninaita ni maigizo, kwenye haya maigizo ambayo walikuwa wanaigiza kuwa Donald Trump alipigwa risasi, alitaka kuuawa, maigizo yale bado ndani ya hayo maigizo bado waliilaumu Irani kuwa ndio imehusika, kuwa eti Irani ndio ilihusika kutaka kumuua Donald Trump. By the way, tunajua Irani ina kisasi kikali sana na Trump kwa sababu ya kile ambacho Trump alikifanya kwenye utawala wake akiwa rais wa 45 wa Marekani. Trump alifanya nini? Trump alimuua kamanda mkubwa sana wa Irani, Qasem Soleimani au Suleiman Kasim, ni hivyo vyovyote tunavyoweza kumuita. Huyu alikuwa ni mtu anaendesha operesheni zake, na hizi operesheni zinaendelea vizuri, na hizi operesheni zinaenda vizuri kabisa, lakini alikuwa ni kamanda wa Irani na Wajemi walikuwa wanamtegemea sana huyu mwamba, lakini alipigwa na drones hizi za Marekani MQ-9 katika taifa hili la Iraq, akiwa Iraq pale. Wale wakati anatoka, kumbe majamaa washamsomea ramani, washasoma rada, wakampiga. Basi Qasem Soleimani akauawa. Na ni kamanda, ukumbuke, mkubwa sana ambaye alikuwa ni kamanda katika jeshi hili la Iran. Kuna bwana mmoja ni waziri, nafikiri alikuwa waziri wa taifa la Israeli, lakini kwa sasa nadhani ni waziri mstaafu au sijui kama bado yuko ofisini, na jina lake nimelisahau kidogo, lakini aliwahi kusema akasema, ndio maana mimi niliwaambia nililiambia taifa langu la Israeli kuwa hawa Wajemi hatuwezi kuwashinda kwa namna yoyote ile, lakini tunachoweza kukifanya ni kuua wanasiasa wao, amini majenero wao, makamanda wao na wanasayansi wao. Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu wanasema kijiografia the way Iran ilivyo inakuwa ni ngumu kuishambulia, na ndio maana unakuta hata Myahudi juzi juzi wakati anafanya retaliation kwa makombora ambayo Mwajemi aliyatupa upande wa Israeli, mnakumbuka alitumia ndege, kwa sababu yeye hana makombora ya masafa marefu hivyo yakazidi kilomita 1000 na hana Israeli pale hana hayo makombora. Kwa hiyo walitumia ndege, na ndege hizi walizitumia ndege ni za Marekani F-35 ambazo ndizo walizitumia, lakini walitumia kushambulia Irani wakitumia anga la Iraki linalomilikiwa na Marekani. Ndio maana kwa nini? Kwa sababu anasema the way namna ilivyo hiyo Irani, yani inakuwa ni ngumu kuingilika kwenda useme tunaenda tu kuishambulia, lakini ingekuwa ni rahisi tayari wangekuwa walishaishambulia siku nyingi sana, kwa sababu kumbuke, Myahudi anaiwinda sana au anawawinda sana Waajemi. Na hapa nimekuwa nikikwambia tena na tena vile Netanyahu amekuwa akiongea kuwatia moyo hawa watu wa Irani wamkatae kiongozi wao Ayatollah Khamenei. Anasema anatumia pesa zenu kufadhili makundi ya kinyang'au, wakati ukweli sivyo hivyo, kwa sababu kumbukeni tunaishi kwenye dunia ya Matrix, ndio maana. Kwa hiyo ndio maana sasa wanatumia hii mbinu ya kuweza kuua hawa makamanda, kuua wanasayansi, huku wakiendelea kuidhoofisha Irani, wakidhani wanaidhoofisha Irani nguvu. Ndio maana yule waziri akasema, ndio maana mimi nilisema kuishambulia Irani itakuwa ni ngumu. Kwa jambo la msingi ni kuua hawa makamanda wa Irani, lakini pia na kuua wataalamu wao au wanasayansi wa Irani ambao ndio mara nyingi sana wanafanyaga hizi haya mambo ya kutengeneza vinu vya nyuklia na mambo kadha wa kadha. Kwa wao wanadai kuwa kufanya hivyo ni kuzuia Iran asiwahi kutengeneza nyuklia, kwa sababu akitengeneza nyuklia usalama wa taifa la Israeli uko mashakani sana.
Ndicho ambacho Myahudi anachokifanya pamoja na Marekani anachokifanya. Kwa katika haya yote, katika kuwapunguza spidi, ndio maana Marekani ilimuua kamanda huyu wa Irani ambaye alikuwa ni Qasim Soleimani, ambaye aliuawa na ndege hii drone ya MQ-9 pale katika anga hii ya Iraki, lakini kwa usaidizi wa Marekani. Kwa hiyo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo sasa Donald Trump ndo amekuja na hiyo, anawaambia Marekani kuwa nikiuawa, in case nikiuawa, nikifa kwa kuuawa, basi ipigeni kombora Irani, kombora la nyuklia. Yaani mkiona tu nimeuawa, nimeuliwa, yaani hii jambo la msingi msifikirie fikirie. Jambo la msingi piga nini? Piga Irani na kombora la nyuklia. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa maoni yako mwana IBM mkuu wa Mwafrika, maoni yako ni nini hasa kwa kauli hii ya Donald Trump, kwa kauli aliyoiongea? Asante sana. Basi unaweza ukatuachia maoni yako hapo kwenye comment. Asante sana.